Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana tena. Siku ya leo ni siku yenye baraka pia kwetu tena. Karibuni katika channel yetu ya YouTube cha Chumba cha Siri. Karibu tusikie neno na maombi. Nikukaribishe mtumishi. Karibu tuanze na Mungu. Mkaribishe Roho Mtakatifu.
Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo hazikomi kwenye maisha yetu. Tunakushukuru hata kwa ajili ya rehema zako ambazo hazikomi kila itwapo leo kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya mema mengi ambayo umeendelea kuyatenda. Umeendelea kuwa pamoja nasi, umetutetea, umetupigania katika ratiba zetu zote na hata siku ya leo tena. Imekuwa njema mno, imekuwa ya baraka. Tunaendelea kusimama upande wako Yesu, tukiendelea kuachilia yale mambo ambayo umetukusudia tuyaachilie kwetu kwa ajili ya uponyaji wa kanisa lako, taifa lako na watu wako. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo kwetu ni taa, ni mwanga, ni uzima na linatumulikia kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu umetupa, yeye ni mwalimu wetu, ni msaidizi wetu na ni kila kitu, hutuongoza katika kila hatua za maisha yetu. Asante kwa kuwa atakuwa pamoja nasi katika hili neno, katika hili somo ambalo liko mbele yetu sasa. Mungu, maisha yetu yamepita pagumu, lakini tunakuhitaji wewe kwa sababu wewe ni ufunguo wa kila kitu katika maisha yetu. Tunaomba uanze pamoja nasi, ikupendeze, umalize pamoja nasi. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu, uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo letu linakuwa kama lina mwendelezo, hata kama sio wa kivile, lakini ni mambo yanayohusiana na kifamilia au familia zetu kwa ujumla. Kichwa cha somo kinasema ijue nguvu ya maombi ya mzigo kwa ajili ya kukomboa kitu kilichopotea au kuibiwa. Ijue nguvu ya maombi ya mzigo kwa ajili ya kukomboa kitu kilichopotea au kilichoibiwa. Kwa mfano, unaweza ukawa na labda wanaume wamekamatwa na makahaba, labda watoto wamekamatwa na ulevi, wamekamatwa na uzinzi, wamekamatwa na uongo, labda familia imekamatwa na ukichaa, labda mabinti wamejikuta ni wanazalia pale pale nyumbani. Tunachojua huwa kuna kuoa, kuna kuolewa, lakini mabinti unakuta hawaolewa kwenye familia, wanazalia pale pale nyumbani. Kwa hiyo unakuta familia inaweza ikawa na mambo mengi ambayo yanafanya isipige hatua. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vimekamata mahali hapo. Kwa hiyo tunachohitaji hapa ni nguvu ya maombi ya kuombea hili jambo au haya mambo yawaache watoto wetu, yawaache waume zetu, yawaache, yani yatuache kwa namna ambavyo yanakuwa yametushikilia. Neno tunalosimama nalo ambalo ni mwendelezo wetu ni Yakobo 1:22. Iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji. Kupitia hiki utakachokutana nacho, ebu kuwa mtendaji wa neno, ebu fanyia kazi haya maandiko ambayo watumishi watayaachilia kwenye chumba cha siri, ebu yafanyie kazi ili utoke hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu tunavyokamatwa na ulevi, tunapokamatwa na uzinzi, tunapokamatwa na uchawi, yani mambo magumu yale, tunatamani kutoka, tunatamani kuyaacha. Lakini tunayaachaje? Hatuwezi kuyaacha kwa nguvu zetu hivi. Tunayaacha kwa nguvu za Mungu. Tunayaacha kwa uwezo utokao kwa Mungu. Sasa tusikie andiko ambalo tunasimama nalo siku ya leo. Linatoka Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Maandiko matakatifu yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Naweza kuendelea?
Sawa, nasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Amekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Amina. Tumelisikia andiko kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema, lakini watu hawa wamekuwa mateka, wameibiwa, wamefichwa. Ina maana hawa watu wako sehemu ambayo sio salama na hawawezi kutoka mpaka atokee mtu mmoja rudisha, ndo aweze kurudisha hawa watu kutoka kwenye hayo mawindo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwenye hili eneo utakiwi kumnyokea mtu kwamba nimekuja kukutoa wewe kwenye hili shimo. Hapana, utakiwi kumnyokea mtu. Yaani hapa unatakiwa uingie kwenye hiyo ngome ili kuishughulikia, ihakikishe inawaachia watoto waliokamatwa na ulevi, waliokamatwa na ukahaba, wababa waliokamatwa na vitu vya ajabu, wanawake waliokamatwa na vitu vya, yaani uingie kwenye hiyo ngome. Lakini ukimnyokea mtu kwamba nimekuja ili niacha, haiwezekani.
Inaleta ugomvi, hata kuelewa.
Kwa hiyo lazima unyooke kwenye ngome.
Kwa maana hiyo ni unachosema pale si habari ya mwilini, ni habari ya rohoni.
Yes, ni rohoni.
Kwa maana hiyo mtu huyu unavyoomba huwa anapata tabu, kwa sababu mtu anasema naomba kwa ajili ya watoto wangu, naomba kwa ajili ya mume wangu, naomba. Waume wako wengi, watoto wako wengi. Basi inavyotakiwa pale, kama mtoto wako labda anaitwa Irene kama mimi, baba naomba kwa ajili ya Irene, popote alikoshikiliwa, popote alikokamatwa, narudisha nafsi yake, akili yake, narudishwa. Kwa sababu unaweza kukuta tuna baraka ama tuna nyota ambayo Mungu ametubariki. Hapo natembea labda na nyota ya neema ile ya kuolewa, mafanikio, afya. Unaweza kukuta vyote shetani amefanya nini?
Amevikandamiza.
Amevizika. Ili viweze ile mauti iweze kutoka, ni maombi, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo ni lazima utaje jina la huyu ambaye anatamani Mungu amfungue. Huwezi kusema mtoto ama watoto, huwezi kuwachanganya.
Naomba kwa ajili ya watoto wangu. Taja
Kwa sababu ndio maana Mungu alikupa mmoja baada ya mwingine, hakukuchanganyia mvu, akakupa vyote.
baada ya mwingine.
Hata kama hao tuloza mapacha, kama Mungu uzuri Mungu amenibariki kanipa mapacha.
Ni mapacha, hawakutoka wote kwa wakati mmoja,
Kwa hiyo hata wakati unajifungua mapacha hawakuja wote, ndi walikuja mmoja akafuata mwingine. Kwa hiyo hata katika maombi, mtazamaji, usichanganye watoto wako vu, ita mmoja baada ya mwingine. Sema, kwa sababu unaweza kutoka kuchanganya, afu Mungu anataka kusema na mimi kwa mtoto afu unashindwa kuelewa kwamba unamchanganya hata Mungu Roho Mtakatifu sana anashindwa kukupa maelezo, kukupa mafunzo kwamba nikija kwa Irene, nikitoka kwa Beatrice, natoka hapa.
kwa ajili ya mtoto huyu. Nifanyeje?
Kwa hiyo Mungu anakuambia hapa kuna 1 2 3. Unaweza kushangaa hata usisemeshwe wakati tunaomba, ukilala Mungu anakuambia angalia, kuna kitu ambacho kimeingia. Unaweza kushangaa mtoto akapoteza ile, tuseme nini? Kwa mfano nitolee labda kuhusu habari ya elimu sasa.
Ndio, ndio.
Mtoto akapoteza. Kuna binti mmoja alimleta mtoto wa ndugu yake hapa. Akasema huyu mtoto shuleni anasinzia. Walimu wanamshangaa kwa sababu kutoka mtoto kwa kuchukua namba 2 akarudi nyuma. Yani nyuma kweli kweli. Lakini pia shuleni kula pia inasumbua hali, lakini kumbe gundua na nyumbani pia ilikuwa ni shida ya kula. Kwa hiyo kesi iliyokuja hapa ni kesi ya kusinzia darasani, kutokuelewa, kesi ya kutokula mtoto. Nikamwambia mtoto yuko darasa la ngapi? Mtoto yuko darasa la 3. Nikamwambia wewe mtoto darasa la 3 bado huwezi kula? Au ni madeko? Hamna. Zamani asema alikuwa anakula vizuri. Na ufahamu alikuwa darasani alikuwa anaongoza vizuri, ndio maana alikuwa anachukua namba 2, namba 3. Nikamwambia sasa leo, mimi nilichomwambia leo tutaona huyu shetani anakuzuia kula. Nikasema, nikamtuma mtoto mandazi, nikamwambia nikaletea mandazi. Nikaandaa chai, nikamwandalia mandazi matatu. Nikamwambia kabla hata ya maombi, leo nataka nione huyu shetani anayekuzuia kula.
Kula natoka wapi?
Unajua yule mtoto alikula akamaliza ile chai ile mandazi, shangazi yake akabaki kushangaa. Akasema unaweza kafikiri mtu umeongea uongo. Nikamwambia hapa, hii ni roho ambayo inamsukuma mtoto asile.
Iko ndani.
Tukaingia kwenye maombi. Tukaingia kwenye maombi, Mungu akamfungua yule mtoto, karudi katika hali yake, ufahamu wake karudi, usingizi darasani kawa hamna, lakini kula nyumbani karudi na afya kawa nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu Walipata neema kujua huyo mtoto.
Ya wakimbilie wapi?
Ehe. Kwa sababu kwa mtu mwingine anakimbilia kwenye madhabahu ambayo anaenda kuzidi kumtitiza mtoto. Mtoto anaweza kuchanjwa maalama, anaweza kuogeshwa mavitu vya ajabu ajabu, madawa. Hakuna dawa inayote ya mwanadamu ambayo anaweza kuogesha. Ni dawa pekee ni Yesu Kristo, ni damu ya Yesu.
Na labda kwa kuongezea hapo, wangeweza kwenda hospitali, hospitali nako wangetafuta, mwisho wa saa wangejikuta mtoto wanamjaza dawa, lakini kumbe shida sio ya
Shida sio unaweza kuambia mpeleke kapime kichwa, labda kwa sababu hii itakuwa inatokea kichwani, labda anaweza kawa na uvimbe, na shetani jinsi alivyo mjinga sasa.
akapime nini, yani eka ili mradi wajue.
Unaweza kashangaa tu anaenda kupimwa na ikaonekana kwamba ana shida.
Atawapeleka kila mahali na wakaanza kuitreat, lakini kumbe ni kitu ambacho hakipo.
Hakipo.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo hapo nachosema ni habari sio ya mwilini, ni habari ya rohoni.
Ni rohoni, ni rohoni.
Ukienenda rohoni, vitu vya mwilini vinakaa sawa kabisa.
Ya, kwa sababu shida yoyote au jambo lolote linaanzia rohoni.
Rohoni.
Ina maana linakuja kumanifesti mwilini, tayari limeanzia wapi? Huku rohoni. Kwa hiyo kama tunataka kulihudumia, lazima tuanzie rohoni pia. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa hapa kuna mambo kama 6 au 7 kusudi uombe hayo maombi ya kumtoa huyo, aidha ni baba, ni mama, ni mtoto, ni vyovyote, yani yeyote ambaye amenaswa kwenye hilo eneo lazima atoke. Na haya mambo lazima tuyafanyie kazi.
Cha kwanza kabisa hapo, unatakiwa unavyoingia mbele za Bwana kuomba uwe na imani.
Amina.
Yaani imani usije kaiacha kule getini au ukaiacha chumbani ukatoka sebuleni.
Wewe ukaja mwenyewe.
Ukaanza kuomba unavyojua. Imani unatakiwa uwe naye hapa, mwambie Mungu, kwa sababu Mungu amesema hakuna jambo lolote kwake gumu ambalo haliwezi.
Yeah.
Lakini ametuahidi, anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
Yeah.
Mimi imani naamini, yakini imani yeye anatamka maneno machache tu, hiyo roho haiwezi kuvumilia kuwepo mahali pale. Kwa sababu nakumbuka nililetewa mtoto hapa mdogo. Hizi ni miaka miwili, labda miaka miwili mpaka na nusu pale sijui. Ni mtoto ambaye alilala mchana, kuamka jioni akakuta miguu haifanyi kazi. Miguu ina, yani haiwezi kusimama, mtoto analia, maumivu, akaja kuniletea mtoto hapa nahisi kwa kwenye saa 1:30 naenda kwenye saa 2 vile. Lakini nilipomwangalia yule mtoto, nikasema, najiuliza moyoni, huyu mtoto hatembei. Sio kwamba alikuwa hatembei, alikuwa anatembea. Yaani shida alivyolala, alivyoamka shida ika.
Kainuka.
Lakini hataki kushikwa na mtu yeyote kwa sababu ya yale maumivu anayosikia. Kusimama haiwezi kusimama. Nikamwambia Mungu moyoni, nikasema sasa huyu ndio nimeletewa, ndio usiku sasa. Namfanya nini huyu mtoto? Najiuliza moyoni, namfanya nini? Ndani kwangu ninavyosikia kwamba amini. Nikasema kumbe nikiamini huyu mtoto anafunguliwa sasa hivi, huyo hapa.
Kila kitu kitakaa sawa. Amen.
Nikamchukua. Mtoto analia. Hataki kunisikia. Hanitaki. Lakini analia kujitetea, hanitaki, na miguu pia ina nani maumivu.
Maumivu.
Mimi nilichofanya nikasikia simama. Niliposimama nikawa naomba, nimemshikilia, nimesimama. Bado sauti inaniambia simama. Nikasema basi Mungu anachoniambia nimsimamishe mtoto chini.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya pale, nikaweka imani kwamba kumsimamisha mtoto chini, nikamkanyaga vimiguu vyake kwa nguvu. Yeye unajua mtoto hataki kukanyaga chini, ni kwa nguvu hizo kelele zake. Nikasema Bwana Yesu, uligongolewa msumari kwenye miguu, damu ikachurizika, ndipo damu hiyo sasa iingie ndani ya huyo mtoto na apone majira haya. Nikaomba, nikaomba, mtoto anapiga kelele, nimemshikilia, nimemkanyaga pale chini, naomba, naomba, kwa sababu nilisogea umbali kidogo na mzazi wake. Kwa nilipomwachia pale kupambana ili nimwachie kelele, nilipomwachia mtoto akakimbia mpaka kwa mzazi wake.
Hallelujah.
Nikamshangaa Mungu. Nikawa uponyaji alitoka nyumbani kwangu alikuwa anatembea. Kwa hiyo kumbe ni kuamini, mimi kumbe ni kuamini shetani kumbe. Lakini katika ulimwengu wa roho nionyeshwa amefungwa na kamba mbili mbili kila mguu. Nikagundua kumbe vitu vya rohoni ni vikali kuliko mwili, kwa sababu rohoni ina maana alifungwa miguu. Alivyofungwa pale ina maana kwamba ule mshipa mkubwa ulibanwa kwa kiasi kwamba miguu haina tena nguvu, anasikia tu maumivu katika ulimwengu wa mwili.
Usingeweza kupitisha chochote.
Kumbe rohoni kuna shida ambayo imefanyika ambayo ni kamba hizo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na imani tu.
Yes, katika yeye.
Yaani ukiamini hakuna ambacho kitaharibika.
Amina.
Kwa sababu ukiamini hakuna ambacho unaweza ambaye utaweza kumwogopa, kwa sababu yani unaweza kuamini kwamba Ukisikia neno labda mchawi au mharibifu unavyoingia kwenye malango, ama labda sauti vishindo vinatembea tembea kwenye nyumba, unaweza kufikiria kwamba huo mchawi ama huo vishindo vinaweza kuwa vina nguvu kuliko jina la Yesu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezi kuwa na nguvu kuliko damu ya Yesu. Kwa hiyo ukiamini damu ya Yesu ni kila kitu. Unavyoitamka, unavyoimwaga huko kwenye paa, unavyoimwaga kwenye familia yako, unavyoimwaga kwenye uchumi, unavyoimwaga kwenye ofisi ya mume wako, hakuna jini wala pepo atakayekatiza mahali pale.
Itakaloweza kuhimili.
Kwa hiyo mnacho mwambie mtazamaji, amini. Unavyoitamka damu ya Yesu, tamka kwa kuimanisha. Unavyotamka jina la Yesu, amini hakuna jina lingine linafanana na hili jina.
Linaloweza.
Kwa ni jina lenye ushindi, ni jina ambalo limebeba mamlaka yote.
Amina, amina, amina. Barikiwe.
Amen.
Amina. Sasa mimi kwanza changamoto ninayoipata hapo, eneo la kuamini. Watu wa Mungu tumekuwa na uzito sana. Sijui nini kimekamata maisha yetu kwenye eneo la kuamini.
Hatusomi neno.
Hatusomi.
Neno, ukisoma neno, yani maandiko, yani utakutana na andiko ambayo ni zuri, ni tamu, ambayo unalimeza, hutamani kulitua popote. Utatembea nalo, yani kokote unakokutana na hicho kitu ambacho kinafanania, unasema ninaye mamlaka. Mungu umeniambia kupitia hivi hivi. Kwa sababu hata Yeremia 5 mstari wa 14 Biblia inasema, tazama nimefanya maneno yako katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni moto nao huwala. Kwa maana hiyo ukiamini kwamba Mungu amenipa nguvu, amenipa moto.
Yeah.
Kwa hiyo hii roho hii ambe lazima iungue moto, lazima niiteketeze kwa moto.
Lazima ifyekwe.
Ndio maana ukiingia kwenye maombi kwa mtu ambaye ana mapepo, nafsi imejinua pale, kaambia ninatuma moto, oh, unaniongeza, unaniumiza, unaniumiza. Unakuta mtu alikuwa tunamwambia siku ile, unaungua, naungua, naungua. Ina maana kwamba moto huo upo kweli.
Na unafanya kazi.
Lakini cha kwanza umefanya nini? Umeamini.
Umeamini, umeamini.
Sasa kwamba unauona huo moto katika hali ya mwili. Wewe ukija kuniambia hebu nielezee huo moto unafananaje, siwezi kukuelezea kwa sababu mimi siuoni katika macho ya nyama.
Sio rahisi. Yeah.
Yaani ni moto ambao uko rohoni. Sasa kwambia nachukua upanga kutoka Isaya 27 ule mstari wa kwanza, ule upanga ule mkubwa ule mzito. Ninakuchinja kweli katika ulimwengu wa roho. Naamini huo upanga mkali mzito ambao hufanani na mpanga aina yoyote duniani unafika kweli.
Unafyeka, unafyeka.
Ndio maana nasema usiniue, usiniue, usiniue. Kumbuka kuna tulikuwa tunafanya huduma yule nafsi ikaja kwamba mama na mtoto ndio wanayefanya uharibifu kwa huyo binti. Kwa anasema mama usiniache, mimi nauawa na wananichinja.
Mama,
Unaona kabisa katika ulimwengu wa roho kuna kazi inafanyika kweli kweli.
kazi inafanyika, kazi inafanyika, kazi inafanyika.
Kwa hiyo mimi ninachosema huyo mtazamaji, cha kwanza narudia, amini.
Amina. Amina.
Yaani ukiamini hakuna mtu ambaye anaweza kukudanganya danganya.
Hakika.
Ukisoma neno hakuna maandiko ambaye anaweza kukaa kichwani ambayo hujayasikia kutoka kwenye, yaani utatamani kusikia huyo mtumishi ama huyo mtu anayekufundisha haya maandiko ameyatoa wapi? Kuna kijana mmoja alisafiri mkoa mbali sana, akasema anaenda kusema na yule mtu aliyokufa miaka hiyo,
Okay.
kwa sababu ameambiwa na mtumishi, umeshikiliwa na babu na nafsi ya babu katika eneo la uchumi, hauendelei katika eneo la kuoa. Kwa hiyo ili sasa ufanikiwe, nenda kaseme na yule babu. Nikasema ni hivi kweli? Unasemaje na lile kaburi? Unasemaje na mtu ashakufa kashateketea na mifupa yake ibaki labda mifupa tu? Ina maana kwamba unarudi kumwabudu shetani, kuabudu miungu, kuabudu madhabahu, kuabudu nafsi ama roho za mababu ambazo zimeinuka kwenye familia. Sidhani kama ni Yesu amekwambia nenda kasema na lile kaburi. Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Kwa hiyo ni kutokusoma andiko, alafu pia na kutokuamini. Kwa sababu ukipiga goti ukamweleza Mungu, sidhani kama Mungu asikii.
Anasikia, alisema sikio lake sio zito.
Anasikia kabisa. Anasikia na anakuambia.
Alisema
Lakini unaweza kukuta si wenyewe tumekosea. Hautii sauti ya Mungu. Wewe umeraruka tu, upo tu. Mungu anakuambia acha. Mungu anakuambia hii pesa ni ya mkopo, ndio utapewa, lakini haina baraka kwako.
wewe unaendeleza.
Achana nayo basi, humsikii, huna huo muda. Ukikopa pesa hiyo inakuta inakuja inaua familia.
Inakutesa.
Kwa sababu unaweza kujikuta umeuza vitu vyako, umefanyaje, umevuruga, unatembea kama mwana. Unakumbuka yule mama alivyokuja? Anasema sasa nilichobakizwa nayo hapa ni nyumba ambayo naishi na hili gari. Milioni zangu kadhaa zile ambazo zilikuwa kwenye account ambayo ilikuwa pia ni mtaji zimeteketea. Nimefuga siku kuku pale, nilikuwa biashara inaenda vizuri kabisa, zimeteketea. Kwa hiyo hapa wanachotaka wananiambia tena niwape gari.
Gari.
Na gari wameshataja nini?
Bei.
Bei. Akamwambia niwape kwa 700,000. Nikamwambia wewe, ile gari uliuza kwa 700,000. Alafu ukiuza sasa Kule wanapiga simu wakasema tumefanyaje? Kumbe wateja ni wao wenyewe.
Yes.
Wanasema Mungu amesema miungu yao. Kuna staili alikuwa anatumia hivyo ni kupoza nini? Kupoza mzimu, si kupoza nini?
Poza mzimu.
Kuna lugha ambayo alikuwa anatumia pale. Kwamba imesema uilete hiyo pesa. Usipoileta ndani ya masaa kadhaa atakufa mtoto fulani. Sasa unaona heri mtoto afe au heri utoe hiyo hela?
Au utoe hiyo hela.
Sasa kashadanganywa, imepanda imeshuka, akaona sasa hapa likofikia sasa kunyang'anywa tena gari ndio limebaki hili. Asema jamani, nikajidhalimisha kwa sababu aliambiwa ni onyo, ole wako useme.
Ngoja niende.
Nikaambia hapo tasema na wala hutakufa na hakuna mtoto atakayekufa.
Amina.
Mtoto wangu atakufa. Nikamwambia pigie simu aje hapo. Kwa sababu unaweza kama tukapata unapata hofu kwa sababu tukizungumza hizo siri kwamba mtoto wako atakufa.
Afi. Yeah. Yeah.
Nikamwambia sasa ili uamini kwamba hakuna mauti hapa, mwite.
Aje, aje.
Kampigia boda mtoto yule kijana, na kijana mkubwa tu. Kaja pale kwanza kufanya huduma. Kwa hiyo imekuwaje? Pande imeshuka. Yaani unajua shetani ameingia kwenye familia, amefilisi kiasi kwamba kuanzia laptop, si simu hizi.
Mzima mzima.
Unajua jamani, waganga ni matapeli, na kokote unakonisikia mganga, acha utapeli, acha uongo, kwa sababu hiyo ni dhambi kubwa unajitengenezea sana sana.
Mzima mzima.
Mungu utaenda kumwambia ni nini? Nakutana na kesi ambazo ni ngumu sana, unakumbuka kabisa ni udanganyifu. Mtu amedanganywa na yeye yupo tu. Na yeye yupo tu. Afu ukaangalia mtu anayedanganywa huyo ni Mkristo. Ukajiuliza huyo mtu anavyoenda hata kanisani, hivi anasikiaga nini?
Anajifunza nini? Anasikia nini? Eh?
Hata ile zaburi ya siku basi mtumishi anapopanda pale madhabahuni, isikie hata ibebe sasa ifanyie kazi.
Akaisema hii ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo, eh? Ondoka nayo.
Mungu atusaidie.
Morning glory wa Kristo tumo. Evening glory wa Kristo tumo. Semina kibao wa Kristo tumo. Lakini bado tunadanganywa pia kwenye madhabahu ambazo sio salama.
Ndio maana kichwa chetu cha habari katika somo lote, mafundisho yote atakayosikia humo ndani nasema uwe mtendaji, usiwe msikiaji tu.
Wa neno.
Sio kwamba watu hawasikii, wanasikia sana, ila kulitenda hawalitendi. Mungu atusaidie. Ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, ukitii ukasikia sauti ya Mungu, ukasema neno, uwe na hakika familia yako itasimama vizuri, biashara yako itasimama vizuri, afya yako itasimama vizuri. Hakuna mharibifu atakayesimama mbele yako hata siku moja, kwa sababu unaamini uko na jina la Yesu, uko na damu ya Yesu ndani yako, umejaa nguvu ya Mungu, hakuna atakaye kukupokonya.
Amen. Kwa kuongezea hapo mtumishi, haya mambo yako sita, lakini tutataja leo matatu. Kama ulivyosema, imani yenye nguvu ya kuleta matokeo ndio kitu ambacho umetuambia cha kwanza. Mungu akubariki.
Amen.
Hapo hapo kuna andiko linatoka Marko 11:24. Maandiko yanasema, Marko 11 mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote miyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Mungu sio mwanadamu hata akasema uongo. Tatizo kama ulivyotuambia, imani ndo tulishaikanyaga huku, ina maana tunaenda wenyewe. Na kuna andiko linasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza nani? Mungu.
Pendeza Mungu.
Sasa leo watu tunaenda kwa uhalisia, tunaenda kwa yani nione kitu ndo nifanye. Kumbe Mungu anataka aone imani kwanza. Na kwenye imani Mungu anafanya mambo makubwa sana. Leo tumekuwa na uchache kwa sababu imani yetu imekuwa ni ndogo. Lakini tukiamua kuamini na tukatembea kwenye hiyo imani, tutamuona Mungu kwa viwango vikubwa. Kuna andiko lingine linatoka, hebu tulisome, ni Ebrania 11:6. Tulisome Ebrania 11:6. Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amwendeaye Mungu, mtumishi, lazima aamini kwamba yupo. Sasa leo tunaenda kwa Mungu, yani kama vile una mashaka. Umeomba pia una mashaka, yani hujui kama Mungu atajibu. Sasa najiuliza.
Lakini pia wanakuta wanaomba, lakini wanaona kama lakini labda kuna mahali sijapata nguvu ya maombi, ngoja naomba msaada kwa ajili ya maombi. Unaamini kwamba uponyaji upo, unaamini kwamba kufunguliwa kupo, lakini mwisho wa siku pale unapoteza imani. Kumbuka kuna mtoto ushuhuda kwa mama mmoja kwenye mkoa mwingine, alikuwa na shida ya kuuza nyumba.
Alikuwa ana shida ya kuuza nyumba na nyumba ile ilikuwa ni ghorofa. Lakini katika kuuza imeenda miaka sasa haiuziki.
Hakuna mteja wala nini.
Lakini akalaba katika kuhangaika kwake huko kaona bado. Kwa hiyo alipomwambia mwite mtumishi ili uombewe nyumba, inaweza kaa imefungwa.
Iuzwe.
Akamwita mtumishi katika kwenda kuomba pale akamwambia mama, nyumba itauzika, lakini tu Mungu anasema ukiuza nyumba toa zaka asilimia zile 10. Akasema haina shida kabisa, nitatoa.
Tatoa.
Akamwambia nyumba itauzika. Haikuchukua mwezi, nyumba ikafanya nini?
Ikauzika.
Ikauzika. Akauza, akasema hii hela yote nimpe mtu?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Akasema sitoi. Akakataa kutoa. Aya, lengo lake ilikuwa ni kutoka kwenye nyumba kubwa kutokana na changamoto alizozipata. Atoke kwenye nyumba kubwa iachilie, atafute kiwanja, ajenge nyumba ya size tu kidogo ili hela pia ibaki, afanye biashara. Matokeo yake akanunua pia kiwanja kizuri, kasimamisha nyumba, kafika kwenye deta, hela ikaisha. Mimi nikasema milioni 300 kununua kiwanja, kuisimamisha nyumba mpaka kwenye lenta, hela ikaisha. Nikasema hapa atakuwa ajue kwamba yeye ajue kwamba Mungu hapa amemwambia mimi ni Mungu, nikishasema nimesema, kwamba mimi si Mungu wa kutania.
Kuna
Kwa sababu angekuwa ametii, ametoa hizi milioni 30 ambaye ni zaka, kusingetokea hili, Mungu angetetea hili. Kwa sababu Malaki imesema nijaribuni kwa njia hii muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni au la.
angeitetea ile pesa. Muone kama
Akasema nitamkemea yeye alaye. Kumbe ina maana yeye alivyoziona hizo hela akaona oho, hata huu muda kumshukuru Mungu sasa, hata kwa ajili ya yeye kumuuzia ile nyumba kwa hichi alicho asau.
Alafu kasahau kwamba kahangaika kipindi kirefu, lakini kapata neema ya maombi, neema ya nini, katoka, nyumba imeuzika. Miaka kama 10 nyumba haijauzika. Haya, nimemtafuta mtumishi wa Mungu, Mungu naye akamsemesha fanya 1 2 3. Na Mungu sio mwanadamu, anachokuambia hebu mtii.
Lakini pia athari nyingine au kwa huyu mtazamaji yamkini kwamba kuna kitu ambacho hajakijua. Unajua kama hivi tunavyosema watu wanatafuta utajiri katika madhabahu ya nguvu za giza, watu wanatafuta utajiri kwa namna ambayo Mungu, yani yeye mwenyewe jinsi alivyowaza. Mwingine utajiri wake ni wa Mungu, Mungu amembariki kutokana na matendo yake mazuri, anatoa sadaka, anamheshimu Mungu kupitia mali zake, anamshukuru Mungu. Lakini kuna wengine wanatumia nguvu za giza ambazo zinafanya nini? Ndio hiyo tunasema kipindi kililopita tulisema habari ya kuokota, mtu ametuma kuokota mtama na nani?
Na jogoo.
Na jogoo. Kwa hiyo sasa mtu kama huyo, kama pesa yake ina nguvu za giza ndani yake, unajuaje kama pesa hizo akikupa wewe zitadumu kwake? Unajuaje kama zinarudi?
Hapo.
Kwa sababu zinaweza zikarudi. Mimi mama mmoja alikuwa anauza kiwanja, akanimwambia sawa. Akasema nina mwezi wa pili, si miezi mitatu sana nauza kiuziki. Nikamwambia sawa, tuingie kwenye maombi ndani ya siku 7. Tukapanga muda wetu, tukaingia kwenye maombi. Nikamwambia lakini kwa sababu watu bwana, mara nyingi ukiomba na mtu akiona hapa mafanikio unapotega ghafla. Ukiona mtu amepotea tu ghafla, ujue huyu kuna fanikio amelipata sana, amenyamaza kwanza kimya. Mungu nisamee sana kwa nyie ambao mkimbia mkini, lakini ni kitu ambacho nataka wengine pia wajifunze, sio kitu kizuri mbele za Bwana. Nikamwambia cha kwanza anavyojua pesa kila mmoja anamiliki, anajua siri yake mwenyewe.
Yeah.
Lakini kuna wengine anatoa pesa baadaye anazirudia katika ulimwengu wa roho, anashangaa pesa zile zimetumika, hujui zimetumika tumikaje.
Yeah.
Kwa hiyo ukipewa hizo pesa hakikisha umeiombea kwanza, ondoa nafsi ya yule mtu kwenye ile pesa.
Yeah, Mungu yeah.
Akaniambia sawa. Uzuri siku hiyo akapewa keshi. Nikamwambia, akanipigia, weka mkono juu ya hizo hela, tukaomba, tukaondoa hizo nafsi, tukakata hizo roho. Kesho yake asubuhi anapigiwa simu, akaambiwa rudi huko kwenye hicho kiwanja, yule mtu amegairi kununua hicho kiwanja, rudishe pesa. Sikuti alizifuatilia akakuta ni moto.
Ziko covered, moto wa Mungu umezifunika.
Sasa hapo anataka zirudishe katika hali ya mwili sasa, kwa sababu rohoni ameshindwa kuzichukua.
Yeah, yeah.
Nikaambiwa kuna kurudisha. Nikamwambia si ulikuwa na shida 1 2 3, shida zako kwa katika kuuza najua tu kuna madalali.
Yeah. Yes.
Umewapa hela yenu, nishawapa hela. Nikamwambia peleka hicho kilichobaki.
Mwambie haya 50,000,000 hiyo hapo.
Kwa sababu wewe uliuza kwa ajili ya shida. Akipokea sawa, achie kiwanja chako.
Sawa.
Lakini asipopokea sawa pia. Akafika mbele iliyobaki ndo hii. Madalali wameitwa vipi? Ah, si tumeshakula. Ah. Kwa hiyo si kilichobaki ni hiki. Akasema yeye anabaki na kiwanja, hela imebaki ndogo, aendelee na hela yake. Nikamwambia umemwelewa Mungu?
Umemwelewa Mungu eh?
Nikamwambia kwa maana hiyo hela hii ingechukuliwa katika ulimwengu.
Yote, yote.
Kumbe kila kitu cha kuombea.
Hizo fedha, mshukuru Mungu basi, itakase basi, ibariki, kwa sababu umepewa mamlaka.
Omba
Mungu amekupa maneno ya kuzungumza juu ya ile,
pesa.
si pesa tu, bariki hata kile ambacho unakiuza pale dukani kwako, bariki ile nguo ulioinunua, bariki vile uliovitoa sokoni. Pata muda basi, sema na Mungu wako, mshukuru basi hata kwa kupa ile hela kwenda sokoni kununua vitu. Ila vipengele hivyo sehemu hiyo watu ni ngumu sana sana.
Mungu atusaidie tuamke katika hilo eneo. Mungu atusaidie kwa sababu tunanunua vitu vingi, tunakula vitu vingi. Siku moja nilikuwa sehemu, mtu mmoja akaingiza mkono kwenye mchele, akaingiza tu, jamani, huu mchele wapi nini nini, akaingiza mkono. Sasa mtu niliyekuwa naye akaniambia, mama, sijui kama kuna kitu umegundua hapo. Akasema huyu kwenye mchele kaacha uharibifu. Kaliingiza tu mchele huu mzuri, wa wapi? Hiyo tu kuchota kufanya, sasa kaacha uharibifu. Tuondoke kwa huyo mtu. Nikasema sasa watakao kuja aliyeingiza mkono
Mwenye uharibifu ni huyu alioingiza mkono, alochota. Kama naye kaacha uharibifu kwa muuzaji sasa.
Ya.
Ina maana sasa utauza we, watu wanapita hakionekani pale.
Ameshaharibu, yani ina maana walikuwa ni wadudu sasa, si mchele tena.
Kumbe giza lime.
Nikasema sasa tusiondoke. Sisi hata kama hatujui imani yake, hatujui nini, sisi tuombe tu kwa namna ambavyo sisi tunaweza tukafanya, tuombe ili chakula chake kirudi kwenye hali njema.
Lakini pia unajua wanadamu tunakoga huwa yani si ni imani au uelewa pia, kwa sababu unaweza kumwambia mtu ukweli, bwana hakuko sawa hapa, omba.
Yeah.
Wewe naye ni mchawi, amejuaje kama nani si nini nini nini? Kumbe unamsaidia, ni habari ya kiroho zaidi, ila unaweza kukuta.
Hilo eneo watu wa Mungu tunapata nalo tabu sana. Hilo eneo yani lina shida. Mungu atajua namna atakavyoweza kutusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna andiko liko kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, iyo imani yetu. Iyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, imani inaendelea kusisitizwa. Kuushinda ulimwengu kwa namna iwayo yote, lazima imani yetu iwe thabiti. Na imani ina mambo kama matatu. Imani ina uhakika. Imani ina ujasiri. Imani ina nia moja. Tukisimamisha imani kwa huyu Mungu wetu, hatutashindwa.
Kabisa.
Hatutashindwa. Ninaliongea hili kwa ujasiri mkubwa. Imani ikiwa thabiti itatufanya hata ile miamba ishuke kwa namna ya ajabu. Na ninachoomba kwa watu wa Mungu, tuwe na imani iliyo thabiti.
Amina.
Na tunaamini katika nini? Katika Yesu Kristo. Tunaamini katika nini?
Katika Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Hatuna mahali pengine tunapoweza kuamini. Ndio maana hata maandiko tumeyaona ni mengi, yanatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza. Mungu ni roho, si ndio?
Kabisa.
Lazima tuishi kwa kuamini na kumwamini katika yale yote ambayo ametuelekeza tufanye nini? Tuyaamini. Siku moja.
Kwa sababu neno la Mungu li hai tena lina nguvu kama neno la Mungu linavyozungumza katika Waebrania 4 ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kumbe neno la Mungu li hai, lina nguvu, linatambua hadi makusudi ya moyo ndani ya yule mwanadamu.
Halijawahi kushinda kila kitu, neno linaelewa.
Kumbe kila kitu tutakuwa tubebe silaha.
Neno linatambua.
Kama wa Efeso wanasema 6 kusema kwanza mstari wa 10 pale kama 12 kama sikosei, anasema tuvae silaha zote za Mungu tupate kumshinda yule mwovu.
Yule mwovu.
Kwa Kwa maana hiyo sasa, silaha ni neno. Yaani silaha ni neno. Sasa ifikia mahali niliona kwenye mtandao watu wamebeba silaha kabisa dini za mwilini. Mungu nisamehe, tusamehe sana, lakini watu wako bize wanamfyeka huyo shetani. Sasa naweza kujiuliza sasa hapa huyu mtu anatumia nguvu ya rohoni ya mwilini. Haya, huyu shetani umebeba panga unakata. Ndio ishara kukata, kumkata huyo shetani. Sasa huyu unavyomkata. Mungu atusaidie imani.
Imani iwe thabiti.
Imani sana tu, Mungu atuhurumie.
Imani iwe ya kuzidi. Imani iwe kila siku inakuwa. Kila siku inakuwa, isibaki hapo hapo. Yaani leo uliamini kidogo lakini kesho iongezeke. Unavyoendelea kukua na imani inakuwa. Na imani iwe na viwango.
Kabisa.
Iwe na viwango. Mimi mwaka juzi nilikuwa nasafiri kwenda Kenya. Sikuwa na nauli vizuri, lakini nilimwambia Mungu nataka hii safari lazima niende kwa sababu nilikuwa na jambo la muhimu kule naenda kulifanya. Sijui nitumie lugha gani mtazamaji unielewe. Nilifika Kenya tena tulikuwa tunaenda Uganda, kwa hiyo tulikuwa tunapita Kenya. Tulipita Mombasa, tukaondoka tukaenda Uganda. Na wakati naondoka mume wangu hakujua nilikuwa na shilingi ngapi. Mimi nilikuwa na 30,000. 30 ya Kitanzania.
Ukatembea kwa imani.
Nilitembea kwa imani, nilimshangaa Mungu. Huwezi ukanielewa ninavyokueleza, lakini hiyo ndo imani ambayo Mungu anaitaka. Mungu hataki kuona una pesa cash ndo naondoka kwenda. Amini, kwa sababu yeye Mungu anasema yeye sio mwanadamu hata akajipinga. Sio mwanadamu. Kwa hivi alituambia tuamini, lazima tuamini. Nilijikuta mimi nimefika Uganda. Sijui kama watazamaji wananielewa. Hichi kipande ni lakini kuamini katika Mungu ni kitu kimoja kizuri sana. Kizuri sana. Nimefika kule, tumefanya mkutano, tumemaliza. Sasa tumefika Nairobi. Mtu mmoja akasema, Mwakyembe, naomba nilipe nauli. Naomba nilipe mimi.
Umetaja jina?
Akasema naomba nilipe nauli. Nilibaki kama vile hivi nini kinaendelea?
Mungu anatujua.
Mungu anatujua. Yaani Mungu anataka tuamini.
Kwa sababu Mungu anasema katika Wakorinto, tarudia kusoma ile maandiko, anasema Wakorinto wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 10 hadi wa 12, sijui kama sikosei. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamie ila Roho wa Mungu. Mstari wa 12 anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokiirimiwa na Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana roho wa Mungu alikuwa anajua. Ndio maana anaanza kumtafuta yule, akaona kwamba huyu anaweza kulipa hiyo nauli. Ndio maana unaona kabisa haujamuomba, akaamua kutamka mimi nalipa hiyo nauli.
Mimi nasikiliza kwenye basi tulilokuwepo, wenzangu wote walikuwa mbele, lakini nilisikia sauti inaniambia, tena sio sauti kuniambia, kondakta anaongea, jina langu analitaja kwamba siti yangu ni ya mwisho, nimeacha siti mbili nyuma. Wenzangu wote wako mbele na mabasi yale ya kule ni mibasi mirefu kama nini. Hamwezi kuamini, mimi nilikuwa nimekaa na kaka mmoja simfahamu. Alikuwa akiteremka anakuja na, yani kama vile malaika kamuagiza aniletee chakula. Sasa mimi nikiwa safarini mara nyingi si mpenzi wa kula, lakini anakuja na chakula. Tumefika sehemu lazima tuingie uani, na uani lazima tulipie. Yule kaka alinipa hela ya kwenda kulipia. Yaani naweza mimi jamani, sijui kama mnaelewa habari ya imani. Nikarudi nikamwambia mume wangu, hivi ningekuambia mimi nina 30,000 naondoka hapa kwenda Uganda, ungeniruhusu?
Usingetoka.
Akasema nisingekubali. Nikamwambia ndio maana nilinyamaza. Nilitaka ni huyu Mungu.
Ajitwalie utukufu.
Ajitwalie utukufu. Nimeenda na nimerudi salama.
Amina. Kwa hiyo leo maombi haya tutayafanya kwa ajili ya kuinua imani yetu kwa upya.
Imani za watu wa Mungu ziendelee na zikue, kama ambavyo unakuwa leo unasherehekea birthday miaka 20, kesho utasherehekea miaka 21, kesho.
Mungu atusaidie imani
Hebu na imani ikue, imani ikue, iongezeke.
kabisa.
Na hiyo imani tupate shuhuda kwamba jamani, kupitia somo hili nilikuwa imani yangu mimi ni kidogo, lakini katika hiki yani najikuta nimesogea.
Sababu ukiwa na imani kwa wewe mzazi, utamfundisha na wewe mtoto imani kidogo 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 kidogo. Anaweza kaushuhudia kwa mtoto wangu mmoja, alikuwa na mwenzake anachukua namba 1 shuleni, lakini yeye anachukua namba za nyuma kabisa. Siku moja nilikuwa niko kwenye maombi chumbani na yeye akaja akapiga magoti. Kwa sababu nilikuwa niko kwenye maombi ya kufunga, alikuwa sasa kwa nataka nifungue kinywa katika kuombelea maji. Akasema, yaani akawa ananisikiliza. Nilipoomba nikaigeuza maji kwa damu ya Yesu kwa imani, kwa sababu namshukuru Mungu nilipokuwa nimefunga nimefungua.
Unavyoomba ya.
Yeye akaniuliza, kwa hiyo mama, kumbe wewe umegeuza maji kwa damu ya Yesu? Nikamwambia ndio.
Ndio.
Nikamwambia kwa hiyo ukinywa maji inakuwa kama vile unavyokuwa. Nikamwambia ndio. Akasema naomba na mimi. Nikampa, akanywa moja. Akasema naomba niwe wa kwanza darasani. 2, naomba niwe mtoto mzuri nyumbani na shuleni.
Amen. Amen.
3, naomba si niwe nini pale, ile ndio nimesahau alisema kitu gani.
Kwa hiyo alitamka mambo matatu.
Yaani huwezi amini matokeo yalivyokuja kutoka, amekuwa mtoto wa pili kutoka mtoto wa 28.
Haleluya. Hiyo ndo imani yenye matokeo.
Nilimshangaa Mungu nikasema kweli imani imefanya kazi. Kwa hiyo mtoto aliamini.
Kwa lazima tuwafundishe na watoto habari za imani.
Kwa hiyo imani hii lazima ukue, yani ukiwa unakuza na watoto imani yako, kwa sababu ukiwa wewe ni mtu mlevi wa kunywa pombe, huwa hakika unamfundisha mtoto imani ya kulewa, imani ya kujua hizo pombe. Lakini ukiwa mtu wa maombi, pia mtoto ataingia na yeye kuomba kubeba imani
Sasa narudi hapo kwa huyo mtoto. Kuna andiko linasema imani pasipo matendo imekufa. Ina maana yeye aliiweka imani yake kwenye matendo na Bwana akamtendea.
kabisa.
Ina maana hawezi kuacha kumwamini huyu. Ina maana huyu mtoto sasa imani yake kama ilikuwa hivi inaendelea na itaendelea kukua.
Inakuwa.
Ina maana ataishi maisha ya imani kumwamini Mungu kwamba
Kwa sababu aliamini kwamba ni damu ya Yesu, kwa sababu babake alivyokuja akamwambia, baba, tumekunywa damu ya Yesu leo. Akaja kumshangalia, kumwangalia, umekunywa damu ya Yesu? Akamwambia mama yangu amegeuza ile maji, amekuwa damu ya Yesu. Amina.
Amen.
Tupo nje ya muda. Ni somo ambayo ni zuri, natamani niendelee kuongea, kutoa ushuhuda. Tuna shuhuda nyingi kutokana na huduma tunafanya. Kupitia ushuhuda inaweza kama imemjenga pia mtazamaji, lakini kutokana na muda tuishie hapo.
Amina.
Tunasema tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya
Pandisha imani zetu.
kumuomba Mungu atusaidie imani yetu iongezeke.
Pandisha imani zikue na zimwelekee yeye.
Ukiwa na imani hakuna ambacho kitakushinda.
Amina.
Ukiwa na imani chochote unachokifanya kitafanikiwa, kwa sababu tu umeamini. Tuende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo umesema nasi sana kuhusu habari ya imani, siku ambayo umesema nasi sana kuhusu habari ya familia zetu. Imani yetu Mungu wa rehema ndio inayotupelekea Mungu kuona utukufu wako Bwana. Imani yetu Yesu Kristo ndio inayotupelekea Yesu Mungu wa mbinguni mafanikio kwa watoto wetu. Imani yetu napeleka Mungu wa rehema kupata mafanikio kabisa katika eneo la uchumi, katika eneo la afya. Yesu Kristo yupo ambaye Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo anajua kabisa amepotea ama familia yake imeanguka ama imani yake imeanguka, anashindwa afanye nini. Yesu, ninamwombea huyu mtu ambaye amerudi nyuma kiimani. Ninamleta kwako mikononi mwako Mungu wa mbinguni, pia nikitubu kwa ajili yake. Ninatubu kwa ajili ya ile imani ambayo imepotea. Yamkini zamani alikuwa amesimama sana na alikuwa anaona, alikuwa anashuhudia katika ulimwengu wa roho, na alikuwa na masikio, alikuwa akisikia sauti yako ikimsemesha. Lakini leo masikio haya hapo tena, hasikii rohoni wala haoni rohoni wala hawezi kuomba wala imani yake Mungu wa rehema haipo tena. Ninatubu, naomba rehema kwa ajili ya mama huyu. Natubu, naomba rehema kwa ajili ya baba huyu. Natubu, naomba rehema kwa ajili ya imani ya kijana huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Baba, tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa Bwana. Nakushukuru kwa sababu Mungu wa rehema unasema na mama huyu. Nakushukuru kwa sababu Yesu unasema na huyu baba. Nakushukuru kwa sababu Mungu wa mbinguni unaenda kufanya kazi ndani yake kumjaza imani kwa upya Yesu, ili aweze kurudi kutengeneza upya na wewe Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakataa kila kusudi baya kokote adui alikokusudia juu yake. Nakataa hizo nguvu za giza, nakataa uharibifu wa kila namna katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini Mungu wa rehema baraka zake zimeibiwa, yamkini uzao wake umeibiwa, yamkini kuna roho mbaya ama tabia mbaya ambazo zimetumwa ndani ya watoto wake, anashindwa afanye kitu gani. Mpe neema tena kuinua imani yake kwa upya, ili aweze kuomba ndani ya hawa watoto wake, ili aweze kuombea watoto wake mmoja baada ya mwingine. Jaza imani ndani yake, jaza imani ya kusoma maandiko yako Bwana, jaza imani ya kutafakari neno lako Yesu Kristo kila siku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wengine wanatamani kuomba kusema nawe lakini muda hawana. Ukawasemeshe kwenye habari ya muda, ukawape muda hata kama ni usiku wa manane waweze kuamka kusema na wewe Mungu wa mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Adui anajitahidi sana kunyang'anya na majira ama kunyang'anya muda ili watu wasiombe. Ni katika jina la Yesu nakataa hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Tunarudisha kiu ya kuomba tena kwa upya ndani ya huyo mtu. Tunarudisha nguvu ya kuomba ndani yake Bwana katika jina la Yesu. Ninarudisha Mungu wa rehema maono kwa upya na mfungua macho yake ya rohoni katika jina la Yesu. Yesu msaidie, mfungue macho ya rohoni aone tena kwa mara nyingine. Mfungue masikio ya rohoni asikie tena kwa mara nyingine Bwana, katika jina la Yesu. Mwingine anasema sijui kuomba, nikiomba tu maneno yanapotea. Mpe maneno ya kusema kama ulivyosema Mungu wa rehema katika Yeremia, umesema utajaza maneno katika kinywa chake. Mungu jaza hayo maneno sasa, aweze kusema, aweze kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa mauti ambaye imetumwa ndani ya huyo mtumishi. Zamani alikuwa amesimama vizuri kabisa, lakini Mungu kuna mahali aliachilia mlango na adui akapita mahali pale, akamnyamazisha kinywa, anashindwa tena kuomba, akamnyamazisha kimya, anashindwa hata kusoma maandiko ya neno lako. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, nafungua hichi kinywa akaweze kuomba kwa upya, nafungua haya masikio akaweze kusikia tena, nafungua katika jina la Yesu Kristo nguvu ya rohoni ikainue tena, ikajiinue tena ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nafungua ufahamu wake Yesu Kristo wa Nazareti hai, akakuelewe Bwana, akakusikia Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa vifungo vya kila namna, tunakataa nguvu zote za giza, tunakataa uharibifu wa kila namna. Mwingine biashara yake imetumiwa nguvu za giza, anashindwa kuuza, amebaki kulalamika, amebaki kulemewa na madeni. Mwingine amekopa pesa, madeni yamemsongasonga, pesa ile imekuwa ni mwiba kwake. Yesu, maisha yamekuwa magumu. Tunapeleka damu yako takatifu yenye msaada, ikaondoe hilo giza, ikaondoe hiyo roho ya uharibifu, ikaondoe hivyo vifungo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Umetuahidi katika maandiko yako katika Kumbukumbu la Torati Bwana, umesema Mungu unatubariki tuingiapo na tutokapo. Mbariki baba huyu Yesu anavyotoka, Yesu ajilia baraka hizo. Mbariki anavyoingia kwenye malango yake, Yesu aachilie hizo baraka, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huyu amefunga mikono yake, hata akienda kwenye biashara yake Mungu, biashara haiendi. Baba, naachilia damu yako takatifu kwenye mikono yake Yesu. Fungua hiyo mikono, ondoa hiyo mauti kwenye mikono, ondoa hilo giza kwenye biashara, ondoa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Inua imani yake kwa upya, aamini kwamba uko wewe Mungu ulio hai. Wewe ni Mungu ambaye anajua kuuza, wewe ni Mungu ambaye anajua kuita wateja wengine kwa upya, wewe ni Mungu ambaye analeta wanunuzi kuja kununua tena bidhaa zake Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakushukuru Yesu kwa sababu uko mahali hapa, umesikia haya maombi, na katika maandiko yako Mathayo 7:7 umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, na kila ambaye hupokea. Tunaamini Bwana tumepokea katika jina la Yesu, amen.
Barikiwa. Barikiwa. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu. Asante mtumishi kwa ajili ya maombi na kipindi kilichokuwa mbele yetu. Basi tunakushukuru mtazamaji, tunakuomba usisahau mambo kama manne: kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mafundisho ya Chumba cha Siri. Chumba cha Siri kimesheheni mambo mengi.
Usipange kutoingia. Ya, Mungu yupo. Mungu yupo, hajatuacha. Hajatuacha, anatupenda, anatuwazia mawazo ya wema. Mungu akubariki mtazamaji, karibu sana. Amen.